Saluti kwako, tunaheshimu jina lako, limenyamazisha mapepo, magonjwa. Hatujalazwa Muhimbili, tuko hapa kwa sababu Mungu umetuheshimu. Tuna sababu ya kukuheshimu na kukubariki kwamba wewe ndiwe, hata kama hatuna hela mfukoni, hata kama tuna mahitaji, lakini Bwana uwepo wako ni mkuu zaidi kuliko haya. Tunajua unaenda kuyaondosha, tunajua unaenda kuyakausha. Tutakuona Bwana live na kutukuza milele na milele. Sante kwa ajili ya waimbaji wote walioimba. Sifa na utukufu na heshima ni kwako. Kama vile muda hautoshi, lakini Bwana itoshe neno hili litie nguvu waimbaji na waabudu, ili tukukuabudu zaidi katika nguvu na katika uweza, ili siku ile katika kiti cha enzi tuwe mbele mbele kidogo katika kusifu, katika zile kwaya, katika jina la Yesu. Sema amen. Sema tena amen. Amen haijafika hata pale kwenye mti. Sema amen. Haleluya.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Niliwahi kuwa jeshini kule. Nilikaa kama miaka 22 hivi jeshini. Kwa hiyo najua gwaride sawa sawa. Sema amen. Sema amen. Sasa kuna wimbo fulani ulikuwa unaimba, unakwenda namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Kule jeshini kule. Naimba kwa ufundi, kwa utaratibu, kwa ustadi. Sema amen. Kwa ustadi. Mimi nasema tuimbe kwa ustadi, lakini pia tuimbe kwa makelele na vurugu kama Mwanpaso. Hello my dear, where are you? Where? Where Nyampala? Sema amen.
Amen.
Huyu jamaa anafanya mikutano ya hadhara kwa sababu anaimba kwa vurugu. Nawapenda sana watu hawa, tukienda outreach namna hii. Kijiji kizima wanachanganyikiwa. Lakini tukiwa hapa wewe unaweza kuona haina maana, kwani anavuruga hivi? Mwenzie anafanya mazoezi kwa ajili ya Injili. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Mwingine anaimba nazama rohoni kabisa, atafute Roho Mtakatifu akizamia. Utasema huyu mbona amepoa poa? Yaani waimbaji wana kila design. Sema amen. Hebu tusome andiko moja tu. Nimepewa dakika 5 au 10. Na mimi kwa kuwa ni askari nitakuwa mwaminifu. Zaburi ile ile 149, tutasoma mstari mmoja tu ambao una nguvu sana kwa mwimbaji yoyote na mtu yoyote anayetarajia kuingia mbinguni. Mbinguni hamna kuhubiri, hakuna kukemea pepo. Mbinguni ni kusifu. Biblia inasema mstari wa 6 tuanzie, sifa za Mungu na ziwe vinywani mwao na upanga mkali ukatao kuwili mikononi mwao, ili, mstari wa 7, hebu sema ili kulipiza mataifa kisasi na adhabu juu ya mataifa, wawafunge wafalme wao kwa minyororo, wakuu wao kwa pingu za chuma. Tunasema uimbaji wenye mguso na wenye matokeo ni ule ambao unampa shetani wakati mgumu, unampa shetani kuto operate, kazi zake zina stop, kwa sababu ni uimbaji wa kisasi. Sema amen. Uimbaji wa kivita. Sema amen. Uimbaji ambao unaporomosha risasi ambazo ni non stop. Sema amina. Sema amen. Uimbaji ambao unabadilisha mazingira, uimbaji ambao unabadilisha mazingira, uimbaji ambao unabadilisha moyo wa mtu. Alikuwa na huzuni anabadilika, anapata furaha. Alikuwa na uchungu anabadilika. Alikuwa hana mpango wa kuokoka anaokoka. Sema amina.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sasa hiyo yote ni waimbaji. Waimbaji nyinyi ndio mliobaki wa kubadilisha dunia, kwa sababu uimbaji ni kisasi. Tunamwimbia aliye hai ili yule anayejifanya yuko hai anyamaze kimya. Sema amen. Biblia inasema kila mwenye pumzi amsifu Bwana. Sasa kuna pumzi zingine hazimsifu Bwana. Kuna pumzi zingine zinasifu mizimu. Kuna pumzi zingine zinasifu waganga wa kienyeji. We should stop them immediately by praising the Lord. Sema amen. Tuwasimamishe hao wafungwe na pingu za chuma, wasioperate no more, katika jina la Yesu. Tunaweza hatuwezi? Mwimbaji yoyote anatoa neno, neno lenye nguvu, neno lenye mamlaka. Hakuna mjadala, hakuna maswali, linakwenda moja kwa moja lile neno la kugusa ule moyo, hata kama Ana nguvu kiasi gani cha kipepo? Lazima taachia. Biblia inasema uimbaji wa kisasi ni uimbaji ambao unasambaratisha kazi za shetani. Hiyo ndo kazi tufanye. Tunga nyimbo zote, lakini tunga nyimbo za kisasi kwa shetani, sio kwa mtu. Sio mtu unasimanga wenzako unasema najua mawifi zangu wananionea donge, mawifi zangu. Hiyo haitamtoa nyoka pangoni. Sema amena. Sema amen. Naimba nyimbo ambayo moja, pili inampiga shetani. Yaani upanga ukataa kuwili, manake hii upanga mmoja unamtukuza Mungu, upande wa pili unamfyeka adui. Sema amina. Sasa hiyo ni kazi ya waimbaji. Lazima mtulie, lazima muombe Mungu ili mnapoimba, mnapotoa zile sauti lazima zilete matokeo, tena zibomoe ngome, tena ziguse mioyo. Sema amina. Sio tu kucheza wapendwa, unaweza ukacheza hata duniani wanacheza, lakini nataka tupate ushuhuda. Paulo na Sila waliimba watu wa mbili tu. Kule Kenya wanasema wa mbili. Waliimba wa mbili, lakini ule uimbaji malaika walijoin katika ile kwaya watu wawili, maana walikuwa wanaimba katika roho na kweli. Malaika nao wakashuka, wakaweka sauti ya tatu, ya nne na ya tano mpaka sauti ya 40. Wewe hujawahi kuziona. Ukifika mbinguni utaona sauti zilizopangiliwa, sio hizo nne tu unazojua wewe na ushamba wako. Utakuta sauti ambazo hazina mwanzo wala mwisho. Walijoini pale pamoja na Paulo na Sila, wakaimba. Sasa ile tetemeko la sifa zile zikabomoa gereza. Jesus. Sasa kati ya Mwalupasa aliyedondoka hapa au nikidondosha hii, kipi cha gharama? Sema amina. Sasa ni uimbaji wa namna gani utakaofanya malaika washuke, malaika wa vita washuke, malaika wa visasi washuke, wasambaratishe, malaika wa kukomboa washuke, malaika wa kufungua mioyo ya watu washuke, malaika wa kuokoa watu washuke, malaika wa kufunga wachawi wasiopareti na wengine waje hapa kwa pasta wajisalimishe. Lazima waimbaji mkae sawa. Sema amina.
Amen.
Hebu sema kisasi. Kisasi, Mungu ana wivu, anatamani watu wangemwabudu Bwana. Unaona tuko wachache hapa, lakini kwa kadri siko hapa, pasta hata barabara ingefungwa kule. Kweli sio kweli? Lakini simply kwa sababu tunamtukuza Mungu aliye hai, watu wanaona aibu, si ndio? Sasa hiyo aibu ni ya shetani. Imba mpaka hiyo aibu itoke, imba mpaka wenye aibu. Ndio maana Mwalupasa anaimba bila aibu. Kafunga ile nani huku, nimefurahi pale Malpai. Kwa sababu wambea wote ni wavivu, wambea wote ni wanene. Uvivu wao ndio unafanya waongee sana. Lakini ukifanya mazoezi kama wale, muda wa kuongea hauna. Ukirudi unamtukuza Bwana, unalala usingizi perfect full. Samahani, sijawasema wanene. Kuna wanene wa kiroho, wamejaa mapepo, wamejaa mizimu, wamejaa uchawi, wamejaa masigara, wamejaa dhambi. Wakija hapa wanajisikia wazito, lakini wakienda disco wanakuta wepesi. Hiyo ni ishara kwamba mwingine anaenda jehanamu, mwingine anaenda mbinguni. Wewe unaenda mbinguni. Imba mpaka ukokote ukoo wako wote uje, imba mpaka ndugu zako wote wakuje, imba mpaka shetani aachie ukoo wako na jamaa yako, shetani aachie majirani zako waokoke. Wamejenga magorofa waokoki, imba mpaka waokoke. Mwambie jirani yako, imba mpaka waokoke. Na kwa sababu hiyo mwimbaji anapigwa vita. Hiki kisasi wewe unapotaka ukipige kwa adui na yeye anakuwahi. Ndio maana kuna waimbaji wana kisirani, waimbaji wanakwazika. Ukialikwa kama hapa usipoimba unasema siku nyingine mimi siendi tena. Unamdhiria nani? Unafikiri Mungu ni mchumba wako? Lazima uwe makini. Shukruni kwa mambo yote. Ukialikwa, ukuitwa, mwambie asante Yesu, Mungu akubariki pastor, nimekanyaga hapa, mbarikiwe. Toa neno la baraka, usiseme mimi sasa nimeitwa mwimbaji maarufu. You are not maarufu. Sio maarufu wewe. Yesu ndo maarufu. Yesu ndo maarufu. Yesu ndo maarufu. Mungu amekupa kipawa tu, wewe sio maarufu. Sema amina. Tunamwimbia aliye maarufu, anaweza kutoa pepo, anaweza kuokoa.
Pastor, jiandae kupokea wachawi. Pastor, jiandae kupokea wachawi hapa. Wanaofunga funga anga wote watakuja. Kwa sifa hizi na mwaliko huu unavyoalika, usiache tamasha mpaka wachawi wote watakapojisalimisha. Na Roho Mtakatifu atakwambia sasa tamasha lipumzike kidogo, maana walengwa wote wamefungwa minyororo, wamekuja hapa. Wanataka hawataki, watakuja. Sema amen. Kwa sababu ukiangalia vizuri Biblia, watu waliimba bahari ya Shamu ikaachia. Amen. Gereza lilipasuka. Kule bahari ya Shamu waliimba baada ya kutokea. Usipende kuimba baada ya tokeo, utakuwa mshamba. Imba kabla, imba wakati wa vita, imba wakati wa uchungu, imba wakati wa magumu, ili magumu yabomoke kupitia nguvu ya uimbaji wako, nguvu ya neno lako, ili kutengeneza njia pasipo na njia. Sema amen. Wengine mnaimba kama vyakula vipo nyumbani. Ukiangalia huku debe la unga lipo, mchele upo, sukari ipo. Kwa hiyo mama akiangalia utasikia haleluya, haleluya, bora basaka. Vikikauka mdomo wa bati. Tukuze Bwana, havipo. Tukuze Bwana, imba tenzi, imba pambio mpaka roho ashuke, umpige adui kisasi, abomolewe atoke kwenye eneo hilo. Maana tumeumbwa tumtukuze Bwana. We were designed to worship and to praise the Lord. Tuliumbwa tumtukuze Bwana, sio vinginevyo. Ndimi zetu zimetengenezwa kwa namna ambayo Roho Mtakatifu aliposhuka unene kwa lugha, manake utunge nyimbo mbalimbali zenye upako mbalimbali, zenye kumvuta mchawi, kumvuta mlevi, kumvuta mzinzi, kumvuta mtu wa namna mbalimbali. Bwana amekupa mamlaka. Waimbaji mna mamlaka kubwa, sema amina. Hii haiwezekani kama huimbi katika roho na kweli, lakini pia haiwezekani kama huimbi kwa ustadi, lakini haiwezekani pia kama huombi, lakini haiwezekani pia husomi neno, lakini pia haiwezekani kama una mawivu, lakini pia haiwezekani kama unaenda kwa mashetani, lakini pia haiwezekani kama unaimba ile uchumbi, okay. Lakini haiwezekani kama una malengo tofauti na kumtukuza Yesu. It won't work. Itafanya kazi kama umejimwaga kwa Yesu. Unaona pastor hapa na suti yake, hana mpango, anamtukuza Bwana kama hana akili timamu. Hii ndio yenyewe. Sema amena. Sema woo! Tuimbe mpaka Samia okoke.
Hallelujah.
Sema amen. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Imba mpaka mchawi namba 1 wa Tanzania aokoke. Hiyo kazi sio kukata tamaa, hiyo kazi sio kuvunjika moyo, ya kufunga, kuomba, kuimba, kufunga, kuomba, kuimba, kusoma neno, kufunga, kuomba, kuimba, kusoma neno.
Amen.
Ucheze hapo mpaka matokeo. Amen.
Amen.
Usiimbe kwa sababu muda huu hujaolewa, ukiolewa ndio itakuwa mwisho. Tunaimba ili mpaka mbinguni tuingie tukiwa tumestahili, tukimwimbia Mungu, tena mstari wa mbele mbele pale.
Amen.
Mstari wa mbele mbinguni. Sio Mungu yuko hapa wewe uko Chalinze. Yaani uwe pale pale kwenye kwaya kuu. Hebu sema kwaya kuu.
Kwaya kuu
Jamani, haya mambo ya kwaya kuu hayakuanza duniani, yameanza
mbinguni.
kwaya ya uinjilisti ndio ya hao wenye vurugu hao. Ukifika mbinguni kwaya ya uinjilisti inaisha, inabaki kwaya kuu. Amen. Ile kwaya kuu manake ni kumtukuza Mungu kwa staili mbalimbali.
Amen.
Sasa hiyo tunajifunza tukiwa hapa hapa. Sikiliza vizuri walimu, sikiliza vizuri Roho Mtakatifu atakapokupa ubunifu fulani. Sio lazima umwige mtu, wewe tengeneza ya kwako kama ya Mwalupasu. Kwa msaada wa Roho Mtakatifu atakupa ya kwako. Hata kama na sauti 40, nampenda sana Bahati Bukuku, anaimba libezi wakati yeye ni mwanaume, lakini ndio ya kwake, na watu wanabarikiwa, na watu wanaokolewa, na watu wanafunguliwa. Sema amen.
Amen.
Sio lazima bana piga piga magita. Sio lazima bane pua hiyo. Hivyo hivyo. Napenda Yesu. Imba hiyo hiyo kama ya Kihehe, kama ya Kibena, kama ya Kikinga, whatever, imba hiyo hiyo. Bwana ataitengeneza ikamtoa nyoka pangoni. Sema amen. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Waimbaji mpo?
Tupo.
Mwambie mwimbaji uimbe mpaka mbinguni. Mwambie, mwambie, mwambie jirani.
Imba mpaka
Imba hata mbinguni.
imba hata mbinguni.
Lakini imba kulipiza kisasi kwa adui. Ngome zianguke.
Zimeanguka. Ndio namaliza. Zimeanguka. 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 Anguka.